Sasa hivi ni bilioni 14.758 bila VAT. Muda wa mradi ulitarajiwa kuwa miezi 8 pamoja na mwezi mmoja wa maandalizi. Mkandarasi alianza kazi ambapo alikamilisha kazi za ujenzi wa eneo la usalama, mwisho wa mwanzo wa njia kuruka ndege lesa, pamoja na uwekaji wa tabaka la lami overlay. Na uwanja utakuwa na mita 60, uwanja wakati wa mita 45 kutakuwa na mabega yenye upana wa mita 7.5 kila upande. Ujenzi wa fence ambao nafikiri umekamilika 100% una kilomita 10. Pia kuna ujenzi wa eneo ya mwisho ya mwanzo wa uwanja, yani runway and safety area, zimeishaisha 45% kwa maana taa hazijawekwa, lakini hii civil works amemaliza almost. Yes. Ambapo kazi zilizosalia ni kazi za kufunga nyaya na taa. Mkandarasi wa taa ameshalipwa malipo ya awali, advance payment. Baadhi ya vifaa, taa, baadhi ya nyaya imewasili katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa sasa mkandarasi anafanya taratibu za kibandari clearance ili aweze kufikisha vifaa hivyo eneo la kazi na kuanza kusimika taa kwenye njia za kutua na kuruka ndege.
Ongelea kiwanja cha ndege cha kimataifa, kwanza inatoa fursa ya kiwanja kutumika kwa masaa 24. Ikumbuke kwamba kwa sasa kiwanja chetu kinafanya kazi kwa masaa 12. Kwa hiyo uwepo wa taa sasa utavutia watu wengi, mashirika mengi ya ndege kufanya safari za usiku. Lakini pia kama mnavyojua mkoa wetu wa Mbeya na ukanda huu wa nyanda za juu kusini, ikimaanisha mkoa wa Mbeya na Songwe, tunao wakati mwingine wakati wa masika tunakuwa na ukungu mwingi. Sasa uwepo wa miundombinu hii ya taa itawezesha, kama ukungu ni wa kawaida, basi itamwezesha rubani kuweza kutua kwa usalama bila mashaka yoyote yale. Ila kikubwa zaidi ni kwamba itafungua fursa nyingine ya kufanya urukaji na utuaji wa ndege wakati wa usiku. Lakini pia wakati wa ukungu taa hizo zitatumika kusaidia mituo na miruko salama ya ndege.
Na kutua imekamilika, lakini bado baada ya kukagua bado kuweka zile alama bado hazijakamilika, lakini kwa maana njia ya kutua na kuruka imekamilika 100%. Taa tumekagua, bado taa hazijafungwa, lakini nimekagua na nimejiridhisha kwamba kazi zote zile za civil, yani kazi ambazo zimekamilika isipokuwa tu bado kuweka taa zenyewe. Lakini pia nimekagua jengo ambalo tunaliona nyuma, liko nyuma, lakini ni kutokana na kwamba kibali kilichelewa kutolewa. Litakiwa likamilike jengo hili mwezi wa 4, lakini wameanza Desemba mwaka huu baada ya kibali kutoka. Na nimeongea na wakandarasi, wamenihakikishia kwamba vifaa vyote wanavyo vya kujengea hili jengo. Kwa hiyo wana uhakika ifikapo Julai mwaka huu jengo hili litaanza kutumika na litakuwa limekamilika. Lakini nimehakikishiwa kwamba taa tayari zilishafika na kuna container liko njiani linakuja, na baada ya miezi miwili kuanzia leo taa zitakuwa zimekamilika. Hayo ni maelezo ya wakandarasi, na nimeambiwa kuwa rangi za kuwekea alama kwenye uwanja pia tayari zimeshafika, nazo zitakamilika ndani ya mwezi mmoja ama miwili. Uwanja wa ndege wa Songwe una uwezo wa kupokea ndege za kila aina, inaweza kutua muda wowote na kwa usalama zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.